Naam.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, na leo tunafurahi kuwa na wewe kwa leo. Labda pengine unaweza kutuambia usiku wa leo umekuwa ni usiku wa namna gani na kwa nini leo upo hapa?
Mm. Mm. Niko hapa kwa ajili ya tukio kubwa la Mtoko wa Pasaka, tukio ambalo limezinduliwa leo rasmi. Ni mwendelezo wa maandalizi kufikia tarehe 9 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni event kubwa inayofanyika Mlimani City pale, na event ambayo imesimamiwa na imeongozwa na dada zetu na mama zetu ambao wametutangulia kwenye huduma, Christina Shusho pamoja na Rose Muhando, na watakuwa event hiyo iko powered na Wasafi TV. So leo tulikuwa kwenye uzinduzi wa tukio zima na yeah, nafikiri ndio tukio lilotuleta hapa leo.
Na mara nyingi sana huwa watu wanahisi pengine waimbaji wa Injili hawana mahusiano mazuri kiasi hicho yanapotokea matukio kama haya kuwepo na ushirikiano.
Mm. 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 Mm.
Labda kwa upande wako nini ambacho umeona ni kinakupa sababu ya kutoka ulipokuwa ukachagua kuwepo hapa siku ya leo?
Mm. Mm. Ya, ni kwa sababu nafikiri hiyo hoja inakuwa inamalizwa kwa staili hiyo tu kwamba waimbaji wa injili ni watu ambao tunaweza kushirikiana, tunapendana na tunaweza kukusanyana pamoja kwenye matukio kama haya. Kwa hiyo tumekuja na leo ni mwanzo tu, ni uzinduzi wa safari nzima, safari ambayo tarehe 9 mwezi wa 4 inakuwa ndo kilele. Kwa hiyo nafikiri kutoka sasa hivi mpaka mwezi wa 4 utakapofika siku ya Pasaka, watu wataona namna ambavyo tunaweza kushirikiana bila kujali rika, bila kujali huyu amekuwa kwenye mziki kwa muda gani, huyu mwingine ndo kwanza ameanza. Kwa pamoja tumekusanyana kwa ajili ya tukio hili hapa.
Okay, sawa Joel, dada zako wamefanya kitu kikubwa sana hiki. Na imani pia kuna kitu ambacho labda kwa namna moja ama nyingine wewe unaweza ukawa unatamani kukifanya kupitia wao, labda pengine take yako ni ikoje kuhusiana na tukio la dada zako?
Mm, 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 mm. Take yangu kwanza ni moja, ujue hawa ni watu ambao wana consistency, wanasema wameweza kukaa kwenye hii game tunaita kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ninachojifunza kutoka kwao kwanza ni kuweza kusustain na kukaa kwenye muziki kwa muda mrefu. Umemsikia Rose anasema pale ametoa albamu ya kwanza miaka 20 iliyopita. Miaka 20 sio mchezo bro. Mimi ndo kwanza albamu yangu ya kwanza nimetoa miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo 20 toa 6 ni 14. Kwa hiyo nina kama miaka 14 angalau kumfikia Rose Muhando wa leo. Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi ninachojifunza ni uvumilivu, ni kukazana, kufanya juhudi, kutokukata tamaa na kuweza kusonga mbele, kuhakikisha kwamba una stay relevant kwa muda mrefu huo ambao watu wao wameweza kukaa kwenye game.
Okay. Unatamani labda na nyinyi sasa waimbaji wa nyimbo za Injili kwa watu wa kiume, mnatamani kufanya kitu kama hiki?
Mm. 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 Very, very true. Tunatamani dada zetu wameonyesha mfano na tunatamani sisi wengine ambao tupo tuweze kukiendeleza. Najua waimbaji wenzangu wapo wengi tu wa kiume ambao tunaweza tukakusanyana pamoja na tukafanya kitu kama hiki. Kama walivyosema wao kwamba huu ni mwanzo tu, wao wameonyesha njia. Kwa hiyo sisi wengine ninaamini tunaweza tukafuata hapo na tukaendeleza pale ambapo wao wamepaanzisha. Yeah.
Okay. Na Joel, umekuwa ni mtu wa ratiba ambayo kidogo imebana kwa maana unaenda nje ya nchi na nadhani kwa mwaka jana mwishoni ulikuwa na safari ya nje ya nchi. Ikitokea sasa umepata booking itakuwaje? Na wewe ni miongoni mwa ambao mmeshaahidi mtakuwepo kwenye tukio la Pasaka.
Yeah, hizi booking kama unavyosema zinatokea. Ni kama ambavyo sasa hivi naweza kujua mwezi wa 4 nitakuwa wapi, mwezi wa 6 nitakuwa wapi. Kwa hiyo ni mojawapo ya ratiba. So katika hizo ratiba zangu nyingi ambazo mtu anaweza kudhani ninazo, basi na hii ni mojawapo. Kwa hiyo kama kalenda ilivyopangwa, basi ndivyo ambavyo na hii ratiba imewekwa, unless litokee jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Hata hizi ratiba nyingine tunazokuwa tumekubaliana za huduma, wakati mwingine yanatokea mambo ambayo ni totally nje kabisa ya uwezo wako, ambao una uwezo, una namna una communicate na waandaaji na mnaweza kuschedule. Kwa hiyo unless hakuna ratiba ambayo iko nje ya uwezo wangu, lakini kama ni ratiba ya kawaida ya kihuduma, basi tarehe 9 mwezi wa 4 hiyo ndo ratiba yangu pale Mlimani City.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hayo ni upande wa dada zako. Kama kaka, unadhani ukitaka kufanya kama hiki ambavyo Rose amemchagua Christina Shusho, wewe unaweza kumchagua nani?
Da, swali la mtego. Waimbaji wa kiume ni wengi sana na wanafanya vizuri na wengi ni marafiki zangu, tunashirikiana. Wengi sana. Kuna Paul Clement, kuna Goodluck Gozbert, kuna Zoravo, waimbaji wa kiume wako wengi tu, kuna kaka yangu Ambwene Mwasongwe. Kwa hiyo wako wengi ambao tunaweza tukashirikiana na tuna mahusiano mazuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mwaka 2022 ulikuwa nadhani ilikuwa ni kati ya miaka mizuri kwako, na mwaka 2023 umeanza vizuri, tunaona mambo yanaonyesha kwamba utakuwa pia ni mzuri. Kwa wewe, yapi mazuri ambayo unaweza kuwa pengine umeyaandaa kwa ajili ya watu wanaokufuatilia upande wa huduma zaidi?
Mambo mazuri kwa sababu kwanza huu ni mwaka ambao ninaachia albamu yangu.
Of course niliachia albamu yangu ya kwanza Sitabaki Nilivyo, baada hapo nikaachia singles na EPs kadhaa, lakini sasa hivi natoa albamu yangu nyingine tena ya pili, kwa maana ya albamu ya studio recording, sababu kuna album pia live recording ambayo nilitoa mwaka jana. So kwa maana ya studio album recording, hii ni albamu yangu ya pili ambayo ninaiachia mwaka huu, mwanzoni tu mwaka huu, na tayari nimeshaachia wimbo mmoja Umenikubali kama utangulizi katika hii album. Kwa hiyo kinachofuatia sasa ni album nzima ambayo ninaamini itawabariki watu, itaponya maisha ya watu na kuwaganga moyo, na ninaamini itafanya vizuri. Kwa hiyo nina hilo, lakini pia mwaka huu nina katika mojawapo ya mipango ni kufanya pia live recording nyingine ambayo ni ya watu wote. Sasa ile ya kwanza nilifanya of course kwa ajili ya watu wachache, ilikuwa ni exclusive. This time nataka kualika watu wote, mtu yote ambaye anatamani kumuona Joel Lwaga akiwa live on stage na akihudumu, basi hii itakuwa kwa ajili ya watu wote. So watu wataambiwa ni wapi, ni kwa namna gani, lakini hii ni mass event ambayo tunahitaji watu wote wafike.
Okay. Unadhani albamu ya kwanza imewafikia walengwa kiasi ambacho umefikia maamuzi ya kuachia ya pili?
Of course imegusa sana, nimetoa 2017, ni muda mrefu. Nyimbo kama Sitabaki Nilivyo, Yote Mema, nyimbo kama mimi Wadu Milele, Mimi ni Wajuu, ni nyimbo ambazo nafasi nyingine zimegusa maisha ya watu wengi sana na mpaka leo zinaendelea kufanya vizuri. Unajua nyimbo kama Sitabaki Nilivyo ni nyimbo ambao umetoka miaka 5 iliyopita, lakini ni kama vile umetoka mwaka jana. Hata ukipigwa leo hapa unaonekana bado ni wimbo ambao bado unaishi. Kwa hiyo zimeendelea kufanya vizuri na mimi zitaendelea kufanya vizuri.
Okay. Tugusie pengine kwenye upande wa ziara nje ya nchi, nini ambacho umekigundua ambacho unadhani pengine utakiongeza kwenye albamu yako inayokuja na hakikuwepo kwenye albamu iliyopita?
Ubora zaidi, namna ambavyo watu pia wanapush kazi zao. Unaona quality inaanzia tangu kazi inapopikwa mpaka inapofikia kwenye usambazaji, na namna ambavyo wanaweza kuengage society kubwa zaidi kuliko ambavyo tumekuwa tukifanya awali.
Okay.
Yeah.
Inasemekana kwamba mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania too expensive kumpata Joel Lwaga, na mara chache sana kumuona hapa nyumbani akifanya shows. Ni vile ambavyo pia kiwango cha pesa sio kivile, labda watu wanashindwa kufikia,
Hapana, mimi sio expensive kaka.
Upatikane lakini kibongobongo.
Nipo napatikana. Si niko hapa leo Giraffe, tumekuja kwa ajili ya event.
lakini mara chache sio kivile ambavyo pia
Yeah, lakini napatikana, lakini wakati mwingine pia of course kwa sababu ya safari nyingi na nini, na namshukuru Mungu kwa hiyo neema, lakini nisiseme kwamba ni expensive. Inapatikana, kuna watu wananipata na ukinicheki basi utapata utaratibu wa jinsi ya kunipata na jinsi ya kufikia. Tunahudumu kwenye makanisa, tunapatikana kwenye events. Last Sunday nilikuwa kwenye event pale Mlimani City pia. Kwa hiyo tunapatikana, lakini kusema ukweli, wakati mwingine ni kule ratiba kuwa nyingi. Ratiba kuwa nyingi, wakati mwingine tunaadimika kidogo na safari za hapa na pale, na Mungu anatufungulia milango na neema angalau ya kwenda kwenye nchi tofauti tofauti. Ni neema tu ya Mungu, lakini hiyo haimaanishi kwamba we are expensive ama kuna namna tunaonyesha kwamba tumekuwa adimu. Hapana, hapana.
ulipata nafasi ya kupewa kushirikishwa kwenye nyimbo ya Barnaba Sayuni ni moja kati ya rekodi ambayo pia imefanya vizuri sana. Labda pengine siku ile ambayo pia Barnaba amekucheki, kwa sababu Barnaba tunafahamu ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava, ulichukuliaje ile?
Mimi nafahamiana na Barnaba siku nyingi. Niliangalia trend nzima ya Barnaba. Barnaba ni mtu ambaye hata kabla ya wimbo wangu aliwahi kuimba siku moja, aliwahi kuimba nyimbo ya Ambwene Mwasongwe, Upendo ile aliwahi kuirudia, aliimba mahali fulani live cover. Upendo kweli aliwahi kufanya hata Mlimani City nafikiri Ambwene kama Ambwene alimpandisha stage sijui ni kama lakini amekuwa mara nyingi akiimba na akitamka kwamba anapenda kufanya nyimbo za Injili na akitamani kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi niliangalia ile trend, na kwa sababu ninamfahamu ni mtu mzuri, ni mtu hana mawaa, hana shida yoyote. So ilikuwa easy kwangu tu kumwambia it's okay, na tuka arrange na mwisho wa siku tukafanya.
Okay, sawa. Kama itakupendeza hili, nadhani pia umeona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya Barnaba. Barnaba amebadilisha dini sasa hivi, anaitwa Muhammad. Na wewe umefanya naye nyimbo, labda pengine comment yako ikoje kuhusiana na hili?
Kwanza sijui, pili sijafuatilia, labda nikifuatilia nikajua, kwa sababu pia sijawasiliana naye muda mrefu tangu tulipotoa wimbo, nafikiri hatujawasiliana kwa muda mrefu. Kwa hiyo sijapata uhakika. Wakati mwingine siwezi kuwa na uhakika, labda ni mambo ya mtandaoni, lakini pia wakati mwingine labda ni strategy, labda yuko nazo.
Ni kweli amethibitisha yeye mwenyewe.
Unajua upande wa pili pia huko kila mtu ana strategy yake ya kufanya maybe. Kwa hiyo siwezi kujua, labda nitakapothibitisha, na kuthibitisha kwangu labda ni yeye nitakapojua kutoka kwake binafsi, achana na yeye na vyombo vya habari. Kwa sababu wakati mwingine mambo ni mengi bwana. Huko mitandaoni mtu anaweza hata akathibitisha, lakini mtu anakuwa na lengo lingine. Kwa hiyo nitakapokuja kuzungumza siku na yeye akaniambia hivyo, ndo tutaanzia hapo mimi na yeye kwamba kaka imekuwaje tena? Mbona tulifika hapa?
Tumeanza vizuri.
Kwa hiyo Tutaanzia hapo, lakini kwa sasa hivi siwezi kuwa na comment yoyote until mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na yeye.
Sawa, ipi comment yako kwenye hili hapa ambayo liliwahi kumtokea dada yetu, namzungumzia Rose Muhando, baada ya kutoa alitoa ngoma yake ya Injili, lakini kuna video ambayo aliifanya ikatoka haiko kwenye quality ambayo alikuwa anaitegemea. Tukamwona dada akiwa anaongea sana kwenye mitandao, ikafikia hatua akawa anasema labda waimbaji wa Injili tunaonekana kama tunadharauliwa. Ipi comment yako kwenye hili?
Mimi nilisikiliza ile clip of course, na siwezi nika comment sana kuhusiana na hilo, lakini kwa ujumbe mzima kama ulivyoniuliza ni kwamba yeah, nafikiri ni wakati ambao hatutakiwi kuchukuliwa duni tena. Nafikiri ifike mahali tu watu wanajua tumeshafanya vya kutosha na tunaendelea kufanya zaidi kuonyesha ya kwamba tunachokifanya kinagusa pia maisha ya watu wengi, kama ambavyo vitu vingine ama miziki mingine inaweza kugusa kwa sehemu kubwa, lakini sisi pia kama alivyosema hata leo alipokuwa anaongea pale mwanzoni, kuna namna tunahitaji seriousness iwepo pia unapozungumzia mziki wa Injili. Mtu yote anapozungumzia mziki wa Injili au anapodili na watu wa mziki wa Injili azungumze katika ukubwa na ile seriousness ya kujua kwamba ni watu kamili kabisa wanaojielewa kabisa, ni watu ambao wana akili timamu, lakini pia wanamaanisha wanachokifanya na ni kitu ambacho kina ukubwa kama ambavyo kimeendelea kujidhihirisha kwamba kina ukubwa.
Uliwahi kupata changamoto ya namna hii ambayo pia imemtokea dada yetu Rose?
Ziliwahi kutokea wakati mwingine huko nyuma, wakati mwingine kukosekana, unajua kama hivyo mtu anaona labda ni mwimbaji wa gospel, unajua mtumishi wa Mungu, anasema mtumishi hana noma. Unaona mtumishi hana noma, wewe piga tu achilia hiyo, mtumishi hana noma. Of course hiyo imetokea wakati mwingine. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa kusema kweli watu wameanza kuwa serious na kutuchukulia kwamba ni watu serious na tunachokifanya ni kinaheshimiwa kwa sababu kina ukubwa pia. Unajua leo ukiona vitu kama hivi, unaona kama hizi media kama hizi kubwa zinasimama na kusimama na watu kama sisi kuonyesha kwamba impact yetu kwenye jamii ni kubwa. Mbali na kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini tuna impact kwenye jamii. Kwa hiyo watu lazima pia watuheshimu kwa staili hiyo.
Okay. Tutakutana nadhani Mlimani.